Halo, karibu tena kwenye sehemu nyingine ya mkutano wetu wa kwenye mtandao, na leo nina habari njema kwa sababu nina mambo ambayo nitayaongea ambayo yatakufanya ufikirie mara mbili mbili au yatabadili ufikirio wako. Labda nianze kwa swali. Umeshawahi kujiuliza kwamba hivi kama wewe usingezaliwa hapa duniani, hii dunia ingekosa kitu gani kutoka kwako? Ni swali jepesi lakini ambalo lina mashiko, labda kama hujawahi kufikiria. Na kama unajua itakosa kitu gani, basi utakwenda kuelewa vizuri kwa habari ya somo hili la maono. Kwa sababu maono maana yake kwanza ni kutambua kusudi. Kusudi kwamba kama mimi nisingekuwepo hapa duniani kabisa, dunia hii ingekosa kitu gani? Unapata jibu kwamba aha, ni kitu hiki hapa. Then ukishakijua hicho kitu, unakiona sasa katika picha kubwa. Hiyo ndio inaitwa vision. Ile picha kubwa ya kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanya hapa duniani. Hiyo ndio vision. Na ukipata hiyo picha ni ufunguo sasa wa kukufanikisha wewe kulifanikisha hilo kusudi lako. Kwa sababu sasa utakuwa una discipline, unajua kitu gani ambacho unataka kufanya. Kwa sababu unajua usipofanya hicho kitu ndicho kitu ambacho dunia itakikosa kama usingekuwepo hapa duniani. Ni kitu cha msingi sana cha kujiuliza kwamba hivi mimi naelekea wapi katika maisha yangu. Watu duniani wako busy kila siku, wanafanya kazi kwa bidii, wanatoka na jasho, lakini hawapati ile kuridhika ndani ya nafsi zao, kwa sababu wanafanya kila kitu. Ni kwamba kama wewe hujui unakoelekea, kila njia kwako wewe ni sahihi. Ukifika kwenye junction au makutano, kwa sababu hujui unakoenda, kwa hiyo njia ya kwenda huku ni sahihi, njia ya kwenda huku ni sahihi, njia ya kwenda huku ni sahihi. Watu hawajui wanaelekea wapi katika maisha yao. Wanakosa ile picha kubwa, mwisho wanaelekeza nguvu zao kwenye vitu ambavyo huenda ni vya msingi, lakini sio vile ambavyo wanatakiwa wafanye katika maisha yao. Mfano mtu mipango yake inakuwa kwenye malengo na sio maono. Huko mbele nitakuja kuelezea tofauti kati ya malengo na maono. Hakuna mtu ambaye atakumbukwa kwamba labda amesafiri sana nje au amejenga nyumba fulani au amefanya nini. Hiyo inaweza kuwa ni malengo yako, lakini maono ni kile kitu ambacho Mungu alikukusudia wewe uje udonate hapa duniani, kwamba uchangie na wewe hapa duniani kwa ajili ya kusaidia jamii inayokuzunguka, kuimprove ile jamii inayo kuzunguka. Kwa hiyo lakini watu wengi wanatazama, mtu anajiwekea malengo kwamba labda nisome shule, nikishasoma nipate kazi, au nipata kazi nitaoa au nitaolewa, ama nitajenga nyumba nzuri, nitapata watoto, ama nitabadilisha kazi moja ili nipate inayolipa vizuri, basi nitastaafu, nitaendelea kupata pensheni, nafikiri mwisho nitakufa. Ndio wengi ambao hakuna kingine cha zaidi. Lakini si kweli, sio kwamba ilikuwa ndio kusudi hilo. Na watu wengi kama swali nililouliza mwanzoni, hawajui sababu ya maisha. Ukimuuliza kwa nini wewe upo, kwa nini unaishi, walio wengi hawezi kukupa hili jibu. Ni swali jepesi, lakini jibu lake sio jepesi. Watu kutokana na kwamba haujui, unakosa ile maono halisi ambayo sasa yangekufanya wewe kuwa determined. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimeileta katika mkutano huu wa leo kwamba je, wewe unajua kusudi lako? Unajua kwa nini ulizaliwa?
Unaweza ukajiuliza, je, unaweza ukaniuliza kwamba je, sasa kuna umuhimu gani wa kujua vitu vyote hivi? Kwani nikijua mimi inaweza ikanisaidia kitu gani? Kuna umuhimu gani wa kujua hivi? Mi nafikiri kwa kukusaidia tu kwamba ni muhimu kwa sababu sidhani kama ukifanikiwa ni kitu kibaya zaidi kufanikiwa kwenye kitu ambacho sicho. I mean, unaacha kitu ambacho itakiwa uwe umefanikiwa ama uwe umedonate au umeacha alama hapa duniani, lakini ukafanikiwa kwenye kitu sicho, alafu kile ambacho utakiwa ukifanye unakirudisha dunia, unakirudisha mbinguni ama kokote vile vile kama kilivyo. Nafikiri huo sio mpango wa Mungu. Hakuwa mpango wa Mungu tangia mwanzo. Lakini sasa kutokana kwamba watu wengi hawana maono, maono yao yamezingirwa na mazingira ambayo wapo. Na zamani nilifikiri ni vigumu sana kujua mtu kusudi lako, kwamba labda ni vigumu mno, yani shida ni kujua hivi mimi nipo kwa ajili gani? Yani shida nilifikiri ni hiyo. Lakini baada ya kutafakari sana nikaona sidhani kama ndio shida, kwa sababu Mungu asingeweka hicho kitu alafu akakificha sana kiasi hicho. Wengi wetu tunajua, asilimia zaidi ya 90 wanajua nini wanatakiwa kufanya hapa duniani. Samaki hatakiwi kutumia nguvu nyingi kujua kama anaweza kuogelea au hawezi. Au mbegu haitakiwi kutumia nguvu sana kukua. Ikiwekwa kwenye udongo tu ikamwagiliwa vizuri kukua, haitakiwi kuhangaika sana. Kwa hiyo na wewe una mbegu na Mungu ameweka hicho kitu ili kikue. Na sidhani kama unatakiwa kuhangaika sana. Ila wengi wetu hatuamini kwa sababu aidha mazingira ambayo tupo, jamii inayotuzunguka imetuelezea kwamba hivi vitu ni 1 2 3, ndio maana ya mafanikio haya. Alafu na historia ya ukandamizaji ambayo tumelelewa nayo kutoka hizo katika ukoloni ama katika matabaka tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo imeondoa mfumo wa kukitambua kile kitu ambacho au kukiamini kile kitu ambacho kiko ndani yako. Mtu anaweza kuambia hatujawahi kuona bilionea ambaye ni mpiga picha, lakini wewe moyoni mwako ni picha zaidi. Yaani ndio hicho kitu ambacho Mungu aliweka ili ufanikiwe kwacho, ili ucontribute hapa duniani kwa hiyo. Lakini sasa unasema sijawahi ona mtu kama hivyo. Kwa hiyo unajua ni wahasibu, unajua ni labda wahandisi, wanasheria. Kwa hiyo kila mzazi au kila watu katika jamii watataka uelekee katika mlengo huo. Kwa hiyo unapoteza kile kitu ambacho ulitakiwa kufanya. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa hayana maana sasa, kwa sababu maana wa maisha ni kufanya kile kitu unachotakiwa kufanya. Ndio maana mtu akwambia bwana, wewe hauna maana bwana. Maana yake wewe hauna maono, hauna vision. Ndio maana anasema hauna maana. Na unapopata maana sasa au unapokosa maana, maisha yako yanapelekea wewe kukosa tumaini. Unakuwa hauna tumaini kabisa, na maisha yako yanakuwa sasa hayana mpangilio kwa sababu hauna maisha hayana maana. Na watu wengi, kuna watu wanasema kwamba watu wengi wanakufa kwenye umri wa miaka 25 hivi na 30 hapo ndio wanakufa, lakini wanazikwa au wanakufa kiuhalisia anapokufa labda miaka 50 60, lakini yeye alishakufa siku nyingi. Wanamaanisha nini wanaposema hivyo? Maana yake ni kwamba idea au maono yako au picha ambayo wewe unaiona ni wewe unayeiona. Hicho kitu kiko damuni mwako, kiko akilini mwako, kiko ndani yako. Sasa unapoamua kuua idea yako au kuua ile picha unayoiona ambayo ni vision yako, tayari unakuwa umeua kitu ambacho kiko kwenye DNA yako, kiko kwenye damu yako. Kwa hiyo unakuwa umekifisha. Kwa hiyo siku utakapokufa labda una miaka 50, 60, 70, unakuwa unafukiwa tu, lakini kiuhalisia wewe ni mfu ambaye unatembea. Ukiua idea yako Maanake wewe ni mfu ambaye unatembea. Lakini ni lengo la mkutano huu kwamba kufufua, kuuisha tena, kwamba unarudi tena kwenye mstari, kama sasa kujifunza zaidi katika hili eneo kwamba okay, kwanza nikaongeze elimu katika hili eneo ambalo sasa nahisi nataka kutumika au nitafute watu wanaoona kama mimi au wenye vision kama zangu ili niweze kuendelea. Baadaye nitaelezea mikakati ya namna gani unaweza ukatoka katika kutoka kwenye wazo na kuelekea kwenye hatua kwenda kwenye uhalisia. Kuna kanuni, kama hautafuata kanuni hauwezi fanikiwa maishani. Kila kitu kina kanuni na ukifuata kanuni utaweza kufanikiwa maishani. Ukae ukijua kwamba wewe hukuzaliwa kuwa mtu wa kawaida. Yaani hautakaa uridhike kuwa yani ile kuwa mtu tu wa kawaida kawaida. Kwa sababu Mungu hakuumba kitu cha kuwa kawaida kawaida. Kila kitu alikiumba unique. Kwamba hata miti iko unique, hata maji yapo kwa ajili ya kusudi fulani, hewa ipo kwa ajili ya kusudi fulani. Ndio maana hata sisi kama mimi ni mtu wa mazingira, najua kwamba ukiharibu mazingira, unapoharibu mazingira afya za watu zitaathirika. Kwa mfano unapotupa taka ovyo ama hewa inapochafuka, afya za watu zitaharibika. Kwa hiyo mazingira yote yanapoharibiwa, maana yake kuna impact. Kwa hiyo sio kila kitu kipo kwa ajili ya kusudi. Kinapokuwa hakifanyi kama kusudi lake lilivyo, kuna madhara. Kwa hiyo na wewe upo, sio kwamba upo upo tu, upo kwa ajili ya kusudi. Sasa unapokuwa haufanyi kusudi au kusudi lako linapoharibiwa, kuna madhara ambayo yanaendana na wewe kutofanya kusudi lako. Mwanzoni katika mkutano wetu uliopita niliongea kwamba uthamani wa kitu unategemeana na upatikanaji wake. Kwa hiyo upatikanaji wako wewe ni unique pia, kwa sababu uko peke yako dunia nzima. Kwa hiyo wewe hauna tofauti na vitu kama dhahabu, almasi, rubi ambavyo vinapatikana kwa ghali, kwa adimu sana, na thamani yake iko juu. Na mambo haya Mungu ameweka kwa kila mtu, haijalishi rangi, kabila, eneo ulipo, kwamba labda mimi niko nchi hii bwana au niko wapi, ni mahali popote tu. Ni kitu ambacho ni default, yani kimekuja kwa kila mtu anacho, kwa sababu Mungu alitaka kila mtu ajulikane kwa kitu fulani, na hicho kitu hauwezi kukihamishia kwa mtu mwingine kwamba yeye ndo akifanye. Hapana, ni wewe tu. Ndio maana uko mwenyewe, una alama za vidole za kwako wewe mwenyewe, unakifanya wewe mwenyewe. Na ninapoongea haya mambo ya vision, simaanishi kwamba uwe bilionea au uwe nini. Hapana. Unaweza ukafanya kitu kidogo tu, lakini ambacho kikakutofautisha wewe na mtu mwingine, na hicho kitu kikawa ndicho kinachokusumbua kila siku, kinataka kifanyike, na unasema mimi siwezi kukaa kimya bila kufanya hiki. Na wengi utagundua, utakuta mtu amefanya kazi, baada ya kustaafu ndio anaanza labda kufuga kuku. Kwa hiyo maana yake kama angekuwa anafuga kuku kwa miaka yote 30, angekuwa ni mtu ambaye yuko mbali, au anafungua kampuni fulani. Lakini hiyo kampuni kama angeifungua kwa muda mrefu, maana yake angekuwa yuko mbali na anafanya kitu kwa furaha, akatishwi tamaa na avunjiki moyo. Kwa hiyo maono yako hasa ndio maisha yako kimsingi. Maono yako ndio maisha yako. Na kuna mtu alisema, Myles Munroe alisema maskini kabisa kuliko wote ni mtu aliyekosa maono. Kwa sababu hata kama una bilioni ngapi, una hela za kutosha, lakini kama hauna idea, hauna vision, haujui unaenda wapi, haitakusaidia.
Lakini unaweza usiwe na kitu, lakini una ndoto zako kubwa na unataka kufulfill ama kukifanya kile ambacho kiko moyoni mwako. Wewe una thamani kubwa kwa sababu unafanya kitu sahihi. Haufanyi tu kitu kwa usahihi, lakini unafanya kitu sahihi. Na haijalishi una miaka mingapi, maono yako ndio maisha yako. Yaani hiyo ndio kauli ya kuishika. Maono yako ndio maisha yako. Labda una miaka 18, unajiuliza, sasa mimi mpaka sasa hivi nimefanya nini? Au una miaka 47, au una miaka 50, bado haujachelewa. Bado haujachelewa. Cha msingi ni kusema kwamba hebu fikiria, mfano ndio unataka kufa huko kaburini. Amini uko kwenye kitanda bado dakika 2-3 ufe kabisa. Alafu unakaa sasa kuyatafakari maisha yako yote. Baadaye unagundua kwamba hukuwahi kabisa kabisa kuishi maisha ambayo uliyatamani. Sasa kuna faida gani? Yaani kufanya yote hayo unayofanya sasa hivi, alafu bado dakika 2 kufa, unarudisha mkanda wa maisha yako, alafu unagundua kwamba hukuwahi kuishi kabisa kabisa maisha ambayo uliyoyatamani. Hiyo ni hasara kubwa sana. Ni hasara kubwa sana kama nilivyosema, na watu wengi wanakufa na hizo idea. Kama ungeweza kuchimba makaburi ya watu kama vile watu wanavyochimba dhahabu, ukayachimba yale makaburi na ukaweza kunyofoa mawazo waliokufa nayo wale watu, hakika unaweza ukawa ni mtu ambaye ukatajirika sana. Kwa hiyo ninatamani nikutie moyo kwamba usikate tamaa kwamba labda umechelewa. Hujachelewa. Cha msingi ni kutaka ni ujue nini unatakiwa kufanya. Maono yako ambayo nimesema ni picha, baada ya kujua duniani kama mimi nisingezaliwa dunia ingekosa kitu gani. Ukishakijua hicho kitu, then ukakiona katika picha kubwa, ndio inaitwa maono. Then hayo maono yatakusaidia wewe kuwa ni mtu ambaye utaanza kufanya vitu vitokee, utaanza kuwashangaza sasa watu. Maana watu wanakutegemea hivi na wewe unafanya hivi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu inasemekana duniani kuna watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye au ni kundi la watu ambao hawajitambui kabisa. Hawatambui nini kinaendelea, nini kinawazunguka, kwao wapo hapo tu. Na wenyewe wana umuhimu wao, hakuna mbaya au mzuri. Usije ukahitimisha kwamba labda hao ni wabaya. Kila mtu ana umuhimu wake. Na kundi la pili ni wale ambao wao wanauliza baada ya kitu kutokea au baada ya wazo kutokea, wanaweza wakali implement vizuri tu, au ni kundi lingine la pili. Lakini kundi la kwanza, kundi la tatu ambao ni watu kama 1% tu, kati ya 1 mpaka 3, ni watu ambao hufanya hivyo vitu vitokee. Kwa hiyo ni watu ambao ni wachache. Yaani hawa wameona picha yao nini wanatakiwa kufanya na wanafanya kile kitu kitokee. Then wengine hawa watawafuata. Kwa hiyo sasa lengo langu la katika mkutano huu ni kutaka wewe utambue na ufanye hivyo vitu vitokee, na nguvu ya kufanya hivyo unayo. La sivyo Mungu asingeweka hivyo vitu ndani mwako, kwa sababu wewe huwezi kuwa na, chanzo cha mawazo ni nani? Kwa mfano ukijiuliza hivi mawazo huwa yanatoka wapi? Ni swali ambalo unaweza kujiuliza, hivi mawazo yanatoka wapi? Kwa hiyo chanzo cha mawazo inaonekana ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hataki kitu alichoweka ndani mwako kipotee, ndio anakupa mawazo, anakupa idea, na ukizikubali ukazitekeleza, lazima utakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vitokee. Kwa hiyo tambua kitu ambacho kitakufanya wewe uwe kitakachochukua sehemu kubwa ya maisha yako. Hicho ni kitu cha kukishika sana. Utapogundua hicho kitu, itakupa maono, itakupa ujasiri na hautakata tamaa, hata kama vitu haviendi kama vilivyo, lakini baadaye ile picha haipotei. Ni kitu ambacho kitakutengenezea njia, kwa sababu link, watu wanataka vitu ambavyo ni adimu.
Kwa hiyo ukikinyenyua hicho kitu kinakuwa kama kipaji hivi. Ukikinyenyua hicho basi watu watakitafuta tu. Si kwamba wewe utawatafuta, watu wenyewe watakutafuta. Na elimu ni ya muhimu, elimu hii tunasoma ya darasani ni ya muhimu. Lakini kama mtu angesema chagua kati ya mwenye elimu labda PhD au na mtu ambaye amenoa kipaji chake vizuri, mimi nitachagua mtu ambaye amenoa kipaji chake vizuri. Kwa sababu unaweza ukawa na elimu lakini kwenye kitu ambacho sicho chako wewe. Yaani umejitahidi tu, umesoma, umefanya mitihani, umefaulu na maisha yameenda ukafika hapo ulipofika. Lakini moyoni kuna sauti inakunong'oneza, wewe bwana unatakiwa uwe mkulima, uwe na mashamba, unatakiwa uwe na mashamba. Lakini kumbe huku unafundisha psychology, unafundisha vitu vingine. Lakini ile sauti ya ndani inaendelea kukusemesha mpaka siku unastaafu, unapata kiinua mgongo, ndio unaenda kununua mashamba ambayo sasa kutii sasa ile sauti ambayo ilikuwa inakusemesha kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni unakuwa anyway, unaweza ukakosa ile competition kwa sababu kuna watu wamekuwa katika hiyo shughuli kwa miaka mingi, na wewe unapoingia unakuwa kama umechelewa. Na kwa hiyo ninapenda nikutie moyo katika mkutano wetu huu wa leo kwamba pamoja na kwamba tumeambiwa elimu ni ufunguo wa mafanikio, nataka usinielewe vibaya, ninaamini sana katika elimu na elimu ina umuhimu wake, lakini nataka ulink elimu yako na kipaji, hiyo itakufanya wewe unawiri zaidi. Kama wewe umesoma lakini hujaelewa kipaji chako, utakuwa una mtu wa kuvunjika moyo na kuichukia kazi yako, kwa sababu si kwamba watu wengi waliosoma sana ndio kwamba wana hela sana, hapana. Na wakati mwingine tafsiri ya mafanikio ndio ambayo watu inawasumbua. Watu wanafikiri mafanikio ni kuwa na labda na magari na nyumba na nini. Mimi nimelifikiria sana hilo swala la mafanikio. Baadaye nikajiuliza pia, nikawa nawauliza baadhi ya vijana ambao wanashare nayo, I mean, tunazungumza mambo hapa na pale, kwamba mafanikio, huwa nauliza kwamba hivi Yesu alifanikiwa? Wanasema ndio alifanikiwa sana. Lakini Yesu hajawahi kuandika kitabu. Mambo ya kwenye vitabu yaliandikwa na watu wengine, mambo aliyofanya Yesu. Yesu hakujenga nyumba, Yesu hakusafiri zaidi ya kukaa Israeli. Alienda Misri akiwa mtoto kwa sababu ya kukimbizwa ili asiuliwe, lakini alirudi tena Israeli. Hakutoka kabisa katika nchi yake, lakini bado amefanikiwa. Lakini kuna watu wana advocate sana utajiri kuliko kuvumbua kipaji cha kijana au cha mtu yeyote. Kwa hiyo ni pia ni tafsiri yako kwamba hivi wewe mafanikio una define vipi? Ni jambo la msingi sana kuelewa mafanikio, ni jambo la msingi. Nafikiri nitaelezea huko mbele tofauti za watu wanavyoelewa mafanikio. Cha msingi sasa, kumbuka tu kwamba wewe ni mtu mwenye ndoto na maono, ama mtu yeyote mwenye ndoto na mwenye maono anapofanyia kazi ndipo anapofanikiwa. Ukiwa na ndoto na maono lakini haujafanyia kazi, huwezi kufanikiwa. Kama wewe ni kiongozi wa taasisi au kikundi fulani, ama wewe ni mzazi una watoto wakubwa wako mashuleni, na unataka kuwasaidia, wasaidie kwamba waandae waweze kuelewa maono. Kuna kitabu ambacho ninakiandika kitakuwa kinaelezea mambo ya maono, pia unaweza kuwanunulia kitakapokuwa tayari mwaka kesho 2016, unaweza ukawanunulia ukawafundisha kwa habari za maono. Napomalizia, mambo muhimu ni kwamba Mungu anapenda watu wawe na ndoto kubwa. Lazima uwe na ndoto kubwa, lakini ni jukumu lako la kuchochea maono au karama ambayo uko nayo. Na hakuna mtu ambaye anaweza kukupa maono, ni Mungu tu. Kwa wakati huu nafikiri umepata kitu chochote, tafadhali jiunge tena kwenye kipindi kingine, kwenye mkutano ujao ambapo nitakuletea sehemu nyingine tena. Kwa heri kwa sasa.
Karibu tena kwenye mkutano wetu mwingine.